Na mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi ya Canaan iliyoko Lodwar, kaunti ya Turkana, amepoteza maisha baada ya kupigwa na umeme. Mwanafunzi mwingine anaendelea kuuguza majeraha hospitalini. Watoto hao wawili walikuwa wakibembea na nyaya za stima zilizoko karibu na shule yao. Cheboit Emmanuel anaarifu zaidi.
Majonzi yamegubika wakazi wa kijiji cha Canaan viungani mwa mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, baada ya mwanafunzi mmoja wa gredi ya sita wa shule hii ya msingi ya Canaan kupoteza maisha ghafla baada ya kupigwa na umeme, huku mwingine wa gredi ya tatu aliyekuwa akimwokoa mwathiriwa akijipata na majeraha mabaya.
Hakika tulifungua shule kwa uchungu na tena tumefunga kwa uchungu. Tunahuzunika sana. Na hii kifo imepatikana si kwa sababu watoto walipigana na wakauana, ni kwa sababu ya stima. Stima imetufanya tumekuwa na huzuni sana kwa sababu ya kumpotesha. Tumepotesha mheshimiwa, angefika wakati wake tungemuita mheshimiwa, angekuwa president, angekuwa daktari. Tumepotesha mtu wa maana sana.
Transfoma hii iliyowekwa mkabala na ofisi ya shule hii ndiyo chanzo. Inasemekana baada ya mvua kunyesha Jumanne alasiri, wawili hao walikuja kubembea hapa ambapo kulikuwa na nyaya za umeme bila kujua hatari iliyokuwa ikiwakodolea macho.
Mmoja wao ni mtoto mvulana wa ako ni grade 6 hapa ni Canaan Primary, na mwingine ni mtoto msichana mwenye ako na grade ya tatu. Huyo mtoto msichana alikuwa wa pili kupigwa na hiyo stima, kwa sababu wakati alikuwa anakuja kushuhudia ile scene, na bahati mbaya yeye pia akapigwa na stima, lakini akaokolewa haraka. Yule mtoto wa kwanza alipigwa na stima, lakini ni kama ilichukua muda jamii ambayo walikuwa pale nje kushuhudia hiyo incident. So wakati walikimbia hiyo incident, walipata mtoto already ameshapigwa na stima na amekuwa na maumivu.
Maafisa wa ujasusi pamoja na wale wa KPLC walifika kwenye eneo la tukio na kuzima stima.
Mmoja amesurvive, mmoja ametuacha. Kwa hivyo jambo hili kwa ripoti ya shule ya walimu mwezi, nafikiri mwezi wa pili, wamewahi kuambia kwamba hii transformer ina shida, inaachilia moto. Hata leo unasikia leo asubuhi karibu saa 3 amepika simu karibu mara kadhaa, lakini hakuweza kupika. Kwa hivyo hiyo tunalaumu Kenya Power kwa sababu ya kudelay mpaka kitendo hili ikaweza kutokea.
Kwa sasa mwili ya mtoto aliyepoteza maisha imepelekwa katika chumba cha wafu cha Lodwar, huku aliyenusurika akiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar.
Ingekuwa vizuri angekuja watengeneze vizuri, kama ni kufence wa fence ama waitoe waweke mbali na shule. Jiko karibu na fence ya shule. Watoto wote huwa wanacheza wanapitia hapo. Hiyo ni barabara ya kila mtoto na iko karibu kwa shule kabisa. Nilikuwa ninaomba kama ni watu ya Kenya Power waitoe, kama hiyo transformer ni kuitoa hapo, waitoe waweke mahali pengine.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa shule ya msingi ya Canaan iliyoko Lodwar, kaunti ya Turkana.